Na kuna jambo moja ambalo niwaambie waandishi wa habari, wafikisheni wasikilizaji wenu na watazamaji wenu. Familia bora ni ile ambayo inaopishana kimawazo,
Familia bora.
ni ile ambayo inapishana kimawazo. Kama wewe una familia zaidi ya watoto wanne au watano kwenye nyumba, watoto hawakupi changamoto yote kama baba, basi amini kwamba huna watoto na maboya. Hata Yesu kwa mujibu wa Biblia alipata changamoto kwenye wanafunzi wake 12 aliposema, angalia sasa hiyo saa yaja, mwanadamu atasalitiwa, atakayemsaliti ni yule wa kwanza kuchukua mkono wake kuume kutia katika nini, bakuli la maji. Yuko mwamba mmoja hajamaliza maneno, akachukua mkono wake akatia kwenye bakuli la maji, akamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ya wazo ya Mungu ya wazo ya wanadamu. Angalia namna ambavyo walivyokuwa watu wengi wanadamu wanatakiwa kutofautiana kimawazo, lakini mnatofautiana kimawazo, mwisho wa siku mnakubaliana, mnakwenda kutengeneza jambo lililokuwa moja. Kwa hiyo inawezekana ile suluhu ikawa moja ya amani katika mawazo ambayo tulikuwa tunawaza, kwa sababu moja ya kubwa ambayo wanasimba wanawaza kuona timu yao inakwenda kufanya vizuri, timu yao inakuwa na performance nzuri. Kwa hiyo wao wanasimba, yawezekana ile suluhu ikawa moja ya sababu ya kuwarejesha wanasimba kwenda kuimba slogan ya Simba Simba nguvu.
Wengine walitamani kumsikia Kisugu, hajazungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
Kesi zilikuwa nyingi.
Mimi naamini kinachoendelea ni kimoja tu, Simba tumeshindwa kuqualify katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Hivyo vingine.
Hivi vingine vinavyozungumzwa ni matakwa ya watu ambao kila mmoja ana uhuru kuzungumza kile ambacho anachozungumza. Lakini nimepokea message nyingi sana, nimepokea simu nyingi sana. Kuna wengine wafika mahala wanauliza maswali magumu kidogo, napata shida kuyajibu, wanaambia wewe uko upande gani? Lakini jibu langu lilikuwa moja tu, Simba haina upande. Mimi najua Simba Sports Club, mimi najua. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na upande huo siwezi kumkataza, kwa sababu mtu akifika umri wa miaka 18 ana mamlaka na maamuzi ya kuamua kile ambacho anachokiona kwake kuwa sahihi. Lakini sehemu aliyokuwa Simba ni sehemu moja tu, sehemu sahihi Kisugu ni Simba Sports Club. Mimi ni Simba na nitaendelea kuisupport nini? Kuisupport Simba. Lakini niseme jambo moja,
Kisugu,
yako mambo mengine lazima tuzungumze, na wala sitaki kuyarejea katika hayo kwa sababu tayari mwafaka ameshapatikana juu ya haya mambo.
Mwafaka ushapatikana.
Mwafaka upi? Kwa sababu Kisugu
Klabu ikisema ndio tayari, hakuna mtu mwingine haitakiwi kuzungumza jambo lolote katika hilo. Tunaamini management ya Simba iliyokuwa madarakani, management imeshasema, management imeshaamua. Wao ndio tumewapa mamlaka ya kuilinda nembo ya Simba Sports Club, wameshasema. Mimi sina sababu ya kusema, lakini na jambo moja tunataka niseme. Kuna baadhi watu kila mmoja anazungumza namna ambavyo Mohamed Dewji ndani ya Simba. Leo niwafahamishe watu kwa uchache sana. Mohamed Dewji ana vitu viwili ndani ya Simba. Moja ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pili ni mwekezaji wa klabu Simba. Binafsi nilimfahamu zamani sana kwenye Simba. Nikiamua kuleta historia yake hapa naweza tukachukua zaidi ya siku 3 kuzungumzia Mohamed ndani ya klabu ya Simba. Nizungumze kwa ufupi tu. 2003 Simba tunakwenda kumfunga Zamalek ya Misri. Kama kumbukumbu itarejea, rejeeni kasomeni historia vizuri, mtamkuta Mohamed ndani ya Simba. Wakati huo kocha mkuu Sianga. Simba ina viongozi watatu tu. Ndio klabu ambayo imeshawahi kuongozwa na viongozi wangapi? Watatu tu. Katibu mkuu akiwa Kasim Mohamed Dewji, makamo alikuwa mtu mmoja tu Marco Masanja, nyinyi vijana wote hamwezi kumjua hapa. Na bwana Fedha alikuwa Josia Jackson. Viongozi watatu. Lakini kwa nini walifanikiwa viongozi watatu kwenda kumfunga Zamalek nyumbani kwao? Wakati huo Zamalek ana sifa kuu tatu. Zamalek ya Misri. Wale sikia wewe. Unapomzungumzia Zamalek ndio ulikuwa unaizungumzia klabu moja namba moja kwa ubora katika bara zima Afrika kwa nyakati zile.
Mzee, uko sawa sawa? Ukizungumzia Zamalek kipindi kile ndio unakwenda kumzungumzia bingwa wa Misri. Mko vizuri? Ukizungumzia Zamalek kipindi kile ndio ilikuwa timu tajiri namba moja kwenye bara zima la Afrika. Zamalek anakwenda kufungwa, anakwenda kutolewa na Simba Sports. Kempu Simba tumeweka Oman. Na niwaibie siri, ile aliyowahi kuzungumza na mwanadamu yoyote, japokuwa wanajua amekaa kimya, mimi leo nitalizungumza. Timu wakati inakwenda Oman, kocha mkuu kwenye makaratasi alikuwa anasomeka James Sianga almarhum, si ndio? Lakini je, ni kweli tunaamini kipindi kile Simba iliyokochiwa na nani? Na Sianga? Yuko mwamba mmoja aliwahi kucheza Simba miaka 70 sentafu, alikuwa anaitwa Twalibu Hilali. Huyu ndio mwamba aliyeongoza Simba, ndio aliyekochi Simba kuelekea kwenye mechi ya nini? Ya Zamalek ya Misri. Lakini wapi nguvu walipata? Kasim Dewji wapi nguvu alipata? Twalibu Hilali nguvu wapi alipata? Players wapi nguvu alipata? Lazima umzungumzie Mohamed Dewji. Wakati huo kocha wa Kagera Sugar, rafiki yangu kipenzi, namwambieni namba yake nimepoteza, nitafute Juma Kaseja anakaa golini. Fullback anaitwa mtu mmoja Saidi Swedi Panucci Mabara, anamjua? Namba 3 almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Ramadhani Waswe. Hapo kati mtafuti Boniface Pawassa wala Amni Saidi Stam. Costa yupo. Hapa naonyesha namna ambavyo Mohamed alikotoka na Simba mpaka alikofika na Simba. Lakini tusirudishe story nyuma. Niachie hapa nilipozungumza historia, watu wenye akili timamu watanielewa, kwa sababu Waswahili siku zote kuna misemo napenda kufanyaje? Kuisema. Nami misemo nimeisikia, wanasema mnyonge mnyongeni.
Kwa hiyo Kisugu, kwa kauli hiyo maanake uko upande wa mwekezaji.
Simba haina upande Madhara, wala usifike huko Madhara, usipoteze muda.
Kuna pande mbili,
Simba haina upande.
si namna ambavyo mtafaruku ambao,
Simba Sports Club.
Kuna upande wa Mangungu, lakini kuna
Sasa hayo, kama nyinyi mnaamini kwamba upande una Simba na upande, ni imani zenu.
kwa sababu watuliona unazungumzia success za mwenyekiti.
wapo.
Nasema, narudia tena, kama ninyi mnaamini Simba ina upande, na heshima mawazo yenu, lakini mimi imani yangu Simba iko Simba Sports.
Sisi
Lakini Kisugu, unajua kinachoendelea kati ya hao wawili?
Nachojua mimi kinachoendelea ndani ya Simba, Simba tumeondolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Jumatano tunarejea katika mashindano ya ligi ya NBC.
Tunauliza kwa
Naona Simba atakwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yao.
Uliona presi zilizofanyika.
uongozi, mema anauliza kuhusu.